Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya hii safari ya kwenda mlimani. Kwanza kabisa Mungu ni mwema. Nilikuwa ninawaza sana pesa ya nauli ya kuendea huko nitaitoa wapi. Mungu alivyokuwa mkubwa, mume wangu mimi hayupo, yupo mkoani. Akanitumia nauli akaniambia nataka uje tena usichelewe. Nikakumbuka kuna safari ya mlimani. Nikamtumia mtumishi message, ila hakunijibu. Lakini Mungu ni mwema, akanipigia simu mchana. Nilivyoiona tu simu yake nikasema hapa tayari. Nikapokea. Cha kwanza, mwanangu, si ulinyoosha mkono unaenda mlimani? Nikamwambia ndio pasta, ila kuna jambo limetokea hapa. Mume kanitumia nauli, anataka niende tena kwa haraka, sijui nitamwambia nini. Akaniambia we mpigie simu mwambie. Kwanza kabisa kuna kitu aliongea kikanigusa kwamba kwani wewe una shilingi ngapi, hebu niambie, alafu mimi nitafanyaje, nitakujazia. Kwa hiyo yale maneno yakawa yananiingia sana, nikasema mtumishi wa Mungu anatupenda sana, bado tena anatuvuta tuende kule kumtafuta Mungu zaidi, na bado anataka kuniongezea tena na nauli. Hapana, hii iliyotumiwa nitaenda nayo. Nikamtumia mume wangu meseji, nikamwambia. Nilivyomwambia, nashukuru Mungu kweli hakuweka kizuizi chochote, akaniruhusu, akaniambia we nenda, itakayobakia utafanyaje, utaniambia utaporudi, na ukirudi tu uje. Nikamwambia sawa. Kweli nashukuru Mungu nimeenda mlimani. Yaani Mungu ni mwema sana. Mlimani ni pazuri. Yaani namshukuru Mungu, mimi sijawahi kufunga tatu. Yaani sijawahi kabisa. Hiyo moja tu yenyewe imefika saa 11 nipo hoi. Lakini nashukuru Mungu nilidhamiria kutoka nyumbani, nikasema Mungu wewe unaweza, utanitia nguvu. Kuanzia moyoni nikawa nasikia kabisa nikifunga tatu nitakuwa nina nguvu. Ila mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumuuliza pasta, ina maana tutafunga wote tatu kavu? Akasema hapana, kwa wanaofungua atafungulia jioni. Kwa hiyo nikasema sawa. Na kwenye gari menu ilipotumwa mimi ndo wa kwanza kuiangalia. Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu nimeweza kufunga tatu kavu. Alafu kingine nashukuru Mungu majibu ya mlimani yanakuja papo kwa papo. Mungu ni mwema. Na nijibu. Isitoshe alivyoona kanijibu, sijui akaona kama vile sijajua, bado akanitumia malaika wawili. Akanitumia malaika wawili. Kuna mama mmoja ni mchungaji wa Kimara, mchungaji Angel, pamoja na Angel tena hapa. Akawapa majibu yangu na wenyewe wakanifikishia. Yaani nikajikuta nina furaha zaidi. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Alafu pia Mungu ana makusudi yake. Wewe unapanga ufungue, lakini Mungu yeye hataki. Mimi nililala usiku nikaota ndoto, yani ile siku ya pili ambayo ilikuwa inamkia ni Ijumaa, nimeota ndoto, yani nilikuwa nina njaa kali, yani siwezi hata kunyanyua mikono. Nikasema hii njaa itabidi nifungulie. Sasa kwenye ndoto bwana nikaletewa Pepsi. Alafu hizi kauli tulikuwa nazo tangu kwenye gari kwamba ukizidiwa nione nitakubusti. Mungu si asmani kwenye ndoto kaniletea Pepsi. Nikafungua ile chupa vizuri. Ile nimeanza kunywa, yani nimekunywa fundo la kwanza. Mafundo yanayoendelea soda haitoki kwenye chupa. Mimina mimina na wewe nimeng'ang'ana, lakini wapi? Imegoma kabisa. Nilivyoshtuka pale nikasema Mungu nakushukuru, nimeelewa. Hapa natakiwa kufunga kavu na njaa haitakuwepo kwa jina la Yesu. Maombi yakaanza hapo hapo, ni saa 8, nikatoka nje nikaendelea kuomba. Mungu ni mwema, kanijibu maombi, akanipa na nyimbo. Kingine nashukuru wakati amenipa ule wimbo unaosema uninyunyiziae maji wakati wa ukame. Wakati ninarudia rudia hiyo huo mstari mara mbili mara tatu, kidogo nikaona na mvua inanyesha. Yaani nikajikuta nina furaha sio ya kawaida. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kweli amenijibu maombi yangu. Justini, una picha zangu. Sasa tatizo liko hapa, nimetumiwa nauli.